Sheria inataka mtu yoyote anayekuja kufanya maombi ya leseni lazima pia atoe uthibitisho wa uwezo wa kifedha na wa kiufundi kabla ya kupata leseni. Leseni hii sio ni kupe leo uende kuitafutia mtaji. Maanake pia utakuwa umekiuka masharti ya sheria kwa kutoa taarifa ambazo sio sahihi wakati unaomba leseni yako. Sasa imefika wakati lazima ni leseni zimebeba majina makubwa kweli kweli, lakini nitafuta leseni hizi 95 za kwanza nitafuta. Tumetoa muda wa siku 30 watuletee majibu yao. Kanuni ya haki ya asili, Principles of Natural Justice, inasema vizuri kabisa, usihukumu bila kusikiliza. Tumetoa siku 30, pitia hoja zetu, utujibu hoja zetu. Kama kuna za kwenda site, tutakwenda site. Kwa wale ambao hawatajibu wasitegemee kuna huruma nyingine yoyote. Na wamekuwa ni mabingwa kukimbilia mahakamani kwenda kuishtaki serikali. Katika hili serikali haijakosea. Katika hili hakuna sehemu serikali imekosea. Sheria ipo, iko wazi. Yeyote niliyempa leseni akaanza uchimbaji aje ni prove mimi wrong kwamba waziri umenipa hati ya makosa, mimi nachimba hapa. Tuko tayari kama serikali kwenda site tukaona kile ambacho wamekifanya, nikaondoa zuio na katazo. Lakini vinginevyo hatuwezi. Mtaji wa trilioni 15, kampuni 7 tu zingewekeza hapa. Kuna mtaji wa trilioni 15. Leo ingekuwa mbali nchi yetu ya Tanzania. Kuna mtu hapa ana leseni tangu mwaka 2011 hajai kuingiza hata koleo, miaka 14. Hatuwezi kuvumilia jambo la namna hiyo hata kidogo. Nataka nitoe rai kwa wadau wote wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ya kwamba leseni zinatolewa kwa ajili ya uchimbaji wa madini na sio shughuli nyingine yoyote. Atakayepewa leseni atimize masharti ya leseni kwa kuchimba and not otherwise.